Very important session of the Tanzania and Zambia Permanent Commission on Defence and Security Cooperation. It is indeed a momentous occasion to reflect upon the progress we have reaffirmed in strengthening the bonds between our two nations.
Mkutano wa Kamisheni ya Kudumu ya Ushirikiano baina ya Tanzania na Zambia kuhusu Ulinzi na Usalama JPCDS umefanyika Tanzania Zanzibar katika hoteli ya Verde mjini Unguja. Mkutano huo wa pili uliochukua siku tatu ukianzia katika ngazi ya wataalamu ambapo umefunguliwa na makatibu wakuu Dr. Faraji Kasidi Mnyepa wa Tanzania na Mheshimiwa Norman Chipakupaku wa Zambia.
So as we start this officials meeting, let's do our work to prepare for the ministers.
Established systems of close cooperation between us. This meeting is therefore to cement close cooperation is very, very essential.
Mkutano huu umetamatika Februari 14 mwaka 2024 ambapo mwenyekiti Dr. Stergomena Lawrence Tax mbunge, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa wa Tanzania, pamoja naye mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Ambrose Lufuma wakatoa majumuisho ya mkutano kwa wanahabari.
That we are holding between Tanzania and Zambia. The first session took place in Lusaka. The second session took place here. The whole objective of these meetings essentially is to ensure that the two countries, that is Tanzania as well as Zambia, the borders that we share remain as peaceful as they should be. That is providing the necessary security to both our countries. And so we come together to address those issues, pertinent issues that border on peace and security in our countries. And those are the items that we have come to agree upon and collaborate. We exchange intel. We exchange various information.
Kikubwa kwanza, huu ni mwendelezo kama mnavyofahamu, tumejaribu kufanya kwanza assessment ya hali ya usalama katika mipaka yetu, na wazi inaonekana wazi kwamba tuko vizuri. Hali ya ulinzi na usalama katika nchi yetu na katika mipaka yetu iko vizuri. Lakini kama nilivyosema, uhusiano wa Tanzania na Zambia ni mzuri sana, na ndio maana tunaweza kuendelea na vikao hivi ili kuhakikisha kwamba tunadumisha au tunaboresha zaidi ushirikiano wetu. Huu ni mwendelezo wa jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Rais wa Jamhuri ya Zambia Mheshimiwa Hakainde Hichilema, ambao kama mnafahamu kulikuwa na kwanza Mheshimiwa Rais wa Zambia alitembelea Tanzania, lakini baada ya hapo Mheshimiwa Rais wa Tanzania alitembelea Zambia.
Hakainde Hichilema. Yes.
Kwa hiyo yako mambo mengi yalikubalika. Pamoja na mambo mengine yaliyokubalika katika ziara ile, kulikuwa na mikataba au hati za makubaliano takriban 8. Na kati ya hizo 8, 4 zilikuwa katika sekta ya ulinzi. Kwa hiyo sisi tulipewa maagizo ya kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba hati hizo za makubaliano zinatekelezwa. Kwa hiyo katika kikao hiki kama nilivyosema, tumeanza kwa kuangalia hali yetu iko namna gani. Niwahakikishie tu wanahabari na Watanzania wote kwamba hali ya ulinzi na usalama katika mipaka ya nchi hizi mbili iko shwari. Lakini pamoja na hayo, tunafahamu kwamba hiki sio kitu cha kukaa na kusema kama tuko shwari. Tuko katika dunia ambayo ina matishio ya aina nyingi. Kwa hiyo tumeweza kubaini kwamba yako matishio ikiwa ni pamoja na matishio ya ugaidi, iko ni matishio ya usalama yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi, yako matishio ya usalama yanayotokana na uvukaji wa mipaka bila kufata taratibu. Kama alivyosema waziri, kuna biashara haramu za binadamu, za madawa, lakini kuna mbali na hivyo kuna biashara hata za silaha haramu. Kwa yote haya tumeweka mikakati ya pamoja kwamba tunajua kwamba bado tuna matishio na tuna changamoto. Kwa hiyo kama nchi mbili ambazo ni marafiki na majirani, tufanye namna gani? Tumeweka mikakati ya pamoja katika maeneo haya. Ipo mikakati lakini kuendelea kuitekeleza. Lakini pia katika ile mikataba tuliyokuwa tumesign, tumepima tuko wapi katika utekelezaji. Tunakwenda vizuri, lakini tumeona kwamba bado yako maeneo ambayo tunabidi tuongeze kasi zaidi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba yale maazimio ya kikao cha kwanza Ambao mwenzangu amesema tumetekeleza kama 80%, hizi 20 zilizobaki basi tuziwekee mkazo zaidi. Lakini moja ya matokeo makubwa ya kikao hiki, tumesaini hati mbili za makubaliano. Moja ya hati ya makubaliano tuliosaini ambayo imesainiwa na waziri mwenzangu Mheshimiwa Jenista Mhagama ni katika mapambano ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo hii hati ya makubaliano inazisaidia hizi nchi mbili kuweza kushirikiana na kupambana na hii biashara haramu ya madawa ya kulevya ambao ni moja ya matishio tuliyoyaona. Lakini pia umemsikia waziri anaongelea masuala ya uhamiaji haramu. Kwa hiyo hati nyingine ya makubaliano tuliosaini katika kikao cha leo ni hati ya makubaliano ya kushirikiana katika swala la uhamiaji, na lenyewe litatusaidia. Tuko sisi Tanzania tunapita kwanza, tuna bandari, tuna ndege sasa hivi inaleta watu wengi, tunapakana na nchi zingine. Kwa hiyo unakuta saa nyingine watu wanaweza akapita nchi moja akapitia Tanzania, sio lazima katika njia halali, akapita katika njia haramu na kwenda katika nchi nyingine. Kwa hiyo kwa pamoja tunashirikiana namna gani kuimarisha swala la uhamiaji. Kwa hiyo yako mambo mengi tuliyokubaliana, lakini hayo ni machache, kuendelea kushirikiana katika kutoa taarifa, kuendelea kushirikiana katika majeshi yetu, kushirikiana katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Aidha, katika kikao hicho cha mkutano wa ushirikiano wa kudumu, mkataba wa makubaliano ya kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya ulitiwa saini na Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge wa Tanzania, pamoja naye Mheshimiwa Jack Mwiimbu, Waziri wa Mambo ya Ndani na Usalama wa Zambia. Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Website yetu ni www.modans.go.tz.